Authority to do the job in 2027.
Thank you very much, Ishtemi. Now, Hassan Juma, what are Kenyans saying, or rather East Africa, what is the region saying about who will come out of Group C into the next round of the competition, that is the quarterfinals?
Of course, let's move to Voi and get their reactions, their take on Kenya's Harambee Stars performance so far, and of course the East African region, especially because this championship is being co-hosted by Kenya, Uganda, and Tanzania.
Na wakati timu ya Kenya Harambee Stars inatarajiwa kuchuana na timu ya Zambia Jumapili hii katika uwanja wa Kasarani katika kile kinyang'anyiro cha kuwania kuingia katika robo fainali katika mapigano haya ya CHAN mwaka huu 2024, ni kwamba wananchi ama mashabiki mbalimbali wameweza kutoa kauli zao kuhusiana na swala zima ambalo limeweza kuibuka hasa ile adhabu ya CAF kwa timu ya Harambee Stars, na sasa tusikize kauli zao.
Heko ama hongera kwa wana Harambee Stars kwa sababu wame perform vizuri, so heko. Kuhusu swali lako, kupunguzwa kwa mashabiki ni bayana kwamba utaathiri ikiingia kwa akili ya wachezaji kwamba mashabiki wamepunguzwa, watapata ile moral ambayo walikuwa nayo. Alafu pia kwa mashabiki wenyewe ni jambo nzuri kuenda pale kukuwa patriotic, so kupunguzwa kwa ile idadi inamaanisha pia patriotism itakuwa ama ile inaitwa uzalendo, kiwango cha uzalendo kitakuwa kimepungua. Kwa hivyo kwa maoni yangu ni kwamba kupunguzwa kwa mashabiki kuna athiri mchezo wa Harambee Stars.
Mimi nitasema hiyo ni sawa, maana kwa kila mtu mwenye anafanya makosa anafaa kutolewa penalty, na pia sio sawa kwa wananchi kwenda kuingia katika uwanja, maana kila mchezo kuna sheria zake, na ndio maana wachezaji wako na idadi yenye wanafaa kuwa kwa uwanja, na ni jukumu la kila mwananchi la kujitetea na kulinda huo ulinzi, na sio serikali peke yake tutaiachia hilo jukumu la kulinda, na ni sisi wananchi tunafaa kuwa na tabia njema na kuangalia game zetu na amani na tuende, maana hii ni mchezo ambao unaangaliwa na dunia nzima. So kuonyesha hiyo tabia kwamba kuingia kwa uwanja in disciplinary cases, hiyo si kitu mzuri. Na pia mimi nasupport hiyo FKF kutoza hiyo fine, ndio hiyo kitendo isifanyike tena.
Kwa vile utovu wa nidhamu ulifanyika, shirikisho liko na uhaki ama uhuru wa kututoza sisi wa Kenya kulingana na utovu huo uliofanyika. Kwangu tu ni kusema kwamba zile idara ambazo zinashughulika na kukata hizo tiketi zihakikishe kwamba kuna mpangilio dhabiti. Kwa mfano, watu walikuwa wanalia kwamba inafika bado imebaki dakika 20 mechi ianze, lakini unapata kwamba watu wengi bado hawajaingia kwenye kiwanja kwa sababu ya shida ya hiyo tikiti. Kwa hivyo kwangu ni kusema tu ili tusiwe na ghadhabu kama hii hapo mbeleni, idara inayohusika na ukataji wa tikiti uweze kumakinika ili katika muda unaofaa mashabiki wakuwa wameingia kwenye kiwanja na wametulia, ili hapo mbeleni tusije tukapewa adhabu kama hii.
Ndio maoni ya mashabiki wa Harambee Stars kutoka kaunti ya Taita Taveta wakizungumzia hali ambavyo ilivyokuwa na pia matarajio yao katika mchuano wa Harambee Stars Jumapili hii na Zambia katika uga wa Kasarani. Na hadi kufikia sasa tutakuwa tunasubiri kuona vipi ambavyo siku hiyo itakuwa na pia sheria gani ambazo zitawekwa hasa kudhibiti mashabiki kuingia bila tiketi na pia kuruhusiwa katika kiwanja cha michezo. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Naam, kutoka Voi tuvuke boda hadi Bongo Flava. Mwenzangu Davis Mberi ambaye amekita kambi tangia mwanzo wa michuano hii ya dimba la CHAN. Tanzania ni mojawapo ya timu ama ni timu ambayo imefuzu, ilikuwa kwanza haswa kufuzu katika robo finali ya mtanange huu wa dimba la CHAN, haswa baada ya kutoa ushindi mechi zake tatu. Sasa wanajiandaa kujimwayamwaya uwanjani na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Je, matarajio ni yapi haswa baada ya kuteka kundi hilo la bei? Davis Mberia.
Shukrani zaidi. Tupo eneo la Posta, uwanja wa Gymkhana ambako ni jijini Dar es Salaam. Timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars inanyosha misuli kwa ajili ya mechi ya Jumamosi, wanapiga dhidi ya Jamhuri ya Kati, kwa kimombo Central African Republic, mechi ya mwisho ya kundi ba, Taifa Stars wakisaka kuweka asa historia ya kushinda mechi zote kundini humo. Na pakubwa kocha Hemedi Morocco hii leo akizungumza akisema kwamba licha ya kusaka kuweka historia, watakuwa pia wanaimarisha ngome ambazo waliishi kwamba zilikuwa legevu katika mechi zao za awali tatu. Msikize.
Of course baada ya kila mechi tunarudi katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha tunajaribu kusort out zile problem ambazo zimeonekana, na kama unaamini kulikuwa kuna tatizo katika safu ya kiungo, basi tunarudi katika uwanja wa mazoezi tujaribu kufanya kazi. So, but for me naangalia in general kama kulikuwa kuna matatizo kwenye defensive zone, kwenye offensive ambapo labda tulikuwa tuna create nafasi hatukuweza kuzitumia vizuri. Tumepata muda wa kurudi kwenye mazoezi siku 4-5 kabla ya mechi ya leo, na kujaribu kurekebisha mambo mengi ambayo yalijitokeza katika mchezo uliopita.
Ushindi huu wa mechi tatu mfululizo katika kundi ba na kujihakikishia nafasi ya kufuzu robo fainali unaoweka Tanzania kama baadhi ya mataifa bora ambayo yanawania ubingwa wa michuano hii ya CHAN. Lakini pia mchezaji mlinda lango ambaye ni Aishi Manula amesema kwamba ni motisha kwa vijana wenzake kambini, ambako wanaiweka sasa taifa hili la Tanzania katika ramani ya barani Afrika na pia kuiuza taifa hili katika machoni pa wapenzi wa soka na pia vilabu vikubwa zaidi pale ulimwenguni.
Last couple of years in Tanzania, now in Africa, we know who is Tanzania in all competition, especially in our clubs. We know club from Tanzania has reached the highest point in Africa. So the new things now, Africa is looking in our national team also to reach the highest point in Africa.
Kocha Hemedi Morocco pia alizungumzia kujitokeza kwa mashabiki ambao wamekuwa wakija katika uga wa Mkapa kushabikia timu yao ya Taifa Stars inapocheza mechi hizi, hii ikiwa motisha tosha hasa kwa wachezaji kuweza kujituma na kuwafurahisha wale mashabiki kiasi cha kutoa ushindi.
Kwa mimi kwanza niwashukuru Watanzania wote ambao wamekuwa wamekuja kutusupport katika mechi zote ambazo tulikuwa tumecheza, sio? Nafikiri wamefanya kitu kikubwa, wametupa nguvu na nafikiri wataendelea kuendelea kuja na kutupa nguvu. Kwa hivyo atmosphere sio mbaya, ni atmosphere nzuri ukilinganisha na huko miaka ya nyuma. Kwa hivyo watu wanakuja, wanajaribu kutusupport, wanakuja kuangalia mpira na inaonyesha kwamba Tanzania wanapenda mpira. Kwa hivyo atmosphere sio mbaya, ni atmosphere nzuri tu kwetu sisi.
Mwenzangu huyo Davis Mberia akiwa jiji la Dar es Salaam akitangamana na timu hiyo ya Taifa Stars ambayo ipo katika mtanange huu na dimba hili la CHAN, na wapo kidedea katika kundi lao haswa baada ya kutoa ushindi mechi tatu. Sasa wanataka kuweka historia. Historia gani? Historia kwa timu ya kwanza kutoka katika michuano hii ya hadhi ya dimba la CHAN kumaliza michuano ya makundi kwa 100%, ni kutoa ushindi mara 4 kwa mpigo. Mitandao na kuza kauli fungamana na kundi la cha ambalo linajumuisha wenyeji wa pamoja Uganda, Algeria, Afrika Kusini, Guinea na Niger. Mechi za leo zimekuwa ni sare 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 sare. Cornelius, mambo vipi, unanipata?
Kupata.
Ehe. Unamchangia vipi leo mdahalo wa leo kundi la cha na pia matumaini ya timu ya taifa Harambee Stars dhidi pengine ya mchuano wa Zambia, mchuano wa mwisho wa makundi?
Mimi nikichangia. Halo.
Nakusikia huko mubashara, huko live KTN, endelea.
Ndio, mimi natakia Harambee Stars ushindi kwanza kabisa.
Kwanza, pili.
Ndio, pili, naomba wasikatae mashabiki kuingia uwanjani kushabikia timu yao ya Kenya.
Aya, asante sana, asante sana. Mitandao na kuza kauli fungamana na kundi hili la cha nisome mbili tatu hapa. Game zimekuwa moto. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kundi hili mechi za leo zimekuwa sare sare. Afrika Kusini imekuwa sare tasa na Niger, alafu Guinea na Algeria Imetoka sare ya kufungana 1-1. So far I can see Uganda and the Fox Desert proceeding to the quarter final. Desert Fox ni Algeria, by the way. To the quarterfinals. Mimi ni Wycliffe Okwara Oyalo from Kakamega. Robinson Okenye, Rogers Shtemi and Cedric Musumba. What say you?
Well, thank you very much, Hassan Juma, of course, and we've listened in to what Davis Mberia has told us about what to expect in tomorrow's game when Tanzania takes on the Central African Republic. I want us to take a short break. When we come back, our focus now will be fully on Group C, a group which Cedric and Eshtemi believe that draw between Niger and South Africa has brought everything back to Uganda's side. That will be after this short break.